Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limeishauri serikali itumie kikamilifu wataalamu wake katika kutafiti vyanzo mbadala vya kuzalisha nishati ya umeme ili kuondoa tatizo la mara kwa mara la kukatika kwa umeme linalotajwa kusababishwa na hali ya ukame. Mkuu wa KKKT nchini Askofu Dr. Frederick Shoo ametoa ushauri huo wakati wa ibada maalum ya kumwaga katibu mkuu wa kanisa hilo Brighton Kilewa anayemaliza muda wake na kumwingiza kazini katibu mkuu mpya Mhandisi Robert Kitundu.
Kama ambavyo amesema vizuri sana na anasisitiza Mheshimiwa Rais wetu, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, yaani climate change, ni jambo muhimu sana, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa dunia nzima. Na hapa tunahitaji sana kwamba serikali ichukue hatua madhubuti kwa vitendo katika kuiwezesha nchi hii kukabiliana na madhara haya. Na mojawapo ni utunzaji wa mazingira. Na hili ndugu zangu, niwaombe wawe ni viongozi wa kisiasa na hata viongozi wa kidini, tusibaki katika kuzungumza tu, bali tuingie katika vitendo.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba anasema serikali inatambua umuhimu wa ushirikiano baina yake na taasisi za dini na kuongeza kwamba serikali ipo tayari wakati wote kupokea mapendekezo na kuyafanyia kazi kikamilifu.
Ni wazi kuwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na taasisi nyingine za kidini zimekuwa mstari wa mbele katika utoaji wa huduma mbalimbali zinazogusa jamii kama elimu, afya, huduma nyingine muhimu kwa jamii kama ambavyo umetoka kusema. Pamoja na kwamba kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu na huduma za afya na pia imekuwa mstari wa mbele katika maeneo hayo ya kimaendeleo na kwa kuanzisha na kuendesha miradi kama ile, serikali inatambua kazi kubwa hiyo ambayo kanisa linafanya.
Ibada hiyo imefanyika kwenye kanisa la KKKT usharika wa Ngare Narok, Arusha.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ni takribani mwaka mmoja uliopita nilikuwa kwenye utumishi, lakini sasa ninaitwa katibu mkuu mstaafu au mzee Kilewa kwa kanisa. Kwa hiyo ninaposimama hapa mbele ya kanisa, mimi ni mmoja kati ya wastaafu au wazee.
Ninahitaji hekima yenu katika utendaji, ndugu zangu makatibu wakuu, ninyi 27 wa dayosisi za kanisa, wachungaji wote na viongozi wote wa kanisa na marafiki wa kanisa. Ninatoa wito wa kutembea wote pamoja tuifanye kazi ya Mungu. Ofisi makao makuu, Mungu kwa neema yake amewaweka ninyi manaibu katibu mkuu, waratibu, wakurugenzi na watumishi wote kuwa watu wangu wa karibu katika kuuendea utumishi huu. Ninyi ni familia niliyokabidhiwa sasa. Tufanye kazi kama familia na tuenende kama familia.
Ramadhani Mvungi, Azam News.